Kataa, kataa.
Kimetokea hapa?
Kataa, kataa kama ulivyokataa pale, kataa.
Eh? Amo, kitu gani kimetokea hapa?
Kataa. Kataa, sema mtoto sio wangu.
Wewe ongea kama ulivyokuwa unaongea kule.
Sema sasa hivi kama
Mtoto wako sio wako.
Mtoto wa nani?
mtoto wako sio wako.
Mtoto wa AMBERLULU ni wa nani?
Sema hapo, sema.
Eh?
Wewe ambie tu.
Sema, naomba mnisamee, mtoto sio wangu.
Amo.
Ongea faster. Ongea. Ongea hapo faster.
Ongea uondoke.
Amo.
Sema, jamani, naomba mnisamee, mimi mtoto sio kwangu.
Eh?
Ni hivyo tu unajua.
Ongea useme hivyo.
Mtoto wako sio wako.
Ongea.
Oya, wewe ni bubu.
Eh?
Hujui kitu.
Sema mimi nisameheni, mtoto sio kwangu.
Hujui kusoma na kuandika.
Mtoto wako sio wako. Sio wako. Sasa kwa nini uko unasingizia? HAMOLAPA, mbona uko unataka kuharibu familia ya watu?
Yote,
Sameni tu,
Eh?
Ongea.
samehe.
Baada ya tukio hilo, HAMOLAPA akarudi zake kwake, akatangaza kwamba kesho yake atazungumza na waandishi wa habari. Kwenye kikao chake cha waandishi wa habari akalalamika kwamba eti alitekwa na yale ambayo alikuwa anazungumza alilazimishwa.
Nilishtuka, niliogopa, unaona, kwa sababu alivyokuja ndo kama vile alikuwa ananitisha sana ile mwanzo alivyofika tu. Na imani viklipu vinaonyesha ambavyo vimeshapostiwa na vingine, kwa sababu katika kuchukua huwezi kuchukua vyote sana, lakini vingi vimechukuliwa pia.
Pale pale kwenye press wakaingia wazee wa kazi. HAMOLAPA akakamatwa na kupelekwa kituo cha Mabatini polisi. He, hatujakaa vizuri. Baada ya masaa mawili matatu, huku baba Ariana mzazi mwenzake na AMBERLULU na yeye akaokotwa pingu juu. Polisi wapi? Oysterbay.
Halo?
Hello Mr. Boshen.
Niambie.
Ase poa, ndugu yako hapa Sudi Brown.
Niambie Sudi.
Poa poa, mnaendeleaje huko?
Fresh.
Fresh. Mmeamaliza na upande wa pili?
Ah. Kwa mali za polisi hapo.
Na upande wa pili kina HAMOLAPA.
Danilii fresh tu, kuna taratibu zinaendelea. Utazijua mwanangu.
Lakini mmesameana.
Eh?
Mmesameana na kuyamaliza mezani.
Ah, bwana mimi kwa upande wangu mimi naona mimi nishasamehe. Naona ni chizi tu.
Maana juzi ile nilipoona umevalishwa pingu ile nikasema oho.
Ah, sasa ni kawaida tu Sudi. Sasa mimi changamoto ninazozipitia kunivalisha pingu vile kawaida.
Sawa sawa. Na hiyo milioni 5 kweli HAMOLAPA amepoteza?
Wewe kwani ukiangalia ile video ambayo hadi naenda kukutana naye uliona kuna hiyo dalili yote ya kuwa na milioni 5? Jibu ndio hilo mwanangu. Milioni 5 anaweza akawa na milioni 5. Milioni 5 kwanza inakaa wapi?
Anasema kwenye mfuko wa kanzu.
Inaingia milioni 5 kwenye mfuko wa kanzu.
Hapana.
Sasa hata akisimama mahakamani kweli anaweza akastati kuhusu milioni 5 inaweza kaa kwenye mfuko wa kanzu.
Labda mfuko wa kanzu ya Peter Msechu.
Hata yeye maswali aulizwe yeye.
Haya.
Anataka kuleta njaa huyo.
Lakini
Analeta njaa za kipumbavu. Alafu ya labda mimi niweke sawa, watu wanaelewa vibaya. Kwenye pochi yake kulikuwa na hela, nikamwambia yeye ndo alipia usafiri ule ambao tumeutumia, tumetoka hapa kwenye interview tukaenda kufanya interview tena nyumbani. Ndo yeye amelipia ile hela. Basi mimi siwezi nikafanya vitu vya tofauti.
Lakini
Huyu ana hela bwana, huyu HAMOLAPA wewe.
sawa sawa. Lakini Ariana na mama yake wanaendelea vizuri.
Nashukuru Mungu bro, Mungu mkubwa, mwanangu yupo vizuri.
Maana juzi ile watu wakanasema ulipokuwa ndani wakanasema mbona AMBERLULU anachelewa
Anachelewa kuja wapi?
kuja kituoni.
Sana mtoto anamwachana nani sasa? Mtoto ananyonya yule bado mdogo.
Nikajua labda anamwacha na dada wa kazi.
Dada ya kazi anaweza kumnyonyesha Sudi mtoto bwana.
Hawezi. Si ya chupa.
We jana we mbona umefanya futari hujanialika bwana?
Mr. Boshen.
Unacheka.
Wala mida mida mzee baba.
Ah.
Brown.
Ah, Sudi Brown vipi?
Ase poa, wapi hiyo kaka?
Niko maeneo ya Oysterbay hapa.
Wapi?
Oysterbay, Oysterbay.
Ndo mmeenda kuyamaliza eh?
Ah, Niko kwa ajili ya mambo hayo.
Upo Oysterbay Polisi?
Ndio.
Bila shaka umefika hapo kwa ajili ya kuyamaliza mtiti kati ya HAMOLAPA na Mr. Bosho.
Ndio naye wote ni ambao sijakutana naye. Mimi nimekuja kwa ajili ya kijana wangu wa HAMOLAPA, kwa sababu bado kuna watuhumiwa wengine hawajakamatwa. Kwa hiyo nafuatilia kukamata watuhumiwa wengine, ndio mambo mengine yataendelea hapa, kwa sababu kuna kesi zaidi ya tatu kwenye hili swala moja.
Watuhumiwa gani hao?
Watuhumiwa si yupo kijana anaitwa Simu pale, hata huyo Daudi naye pia si mmoja wapo kwenye hiyo kesi.
Du?
Wako na wengine wengine tu ambao wataomba niwakamate niwaorodheshe kwenye orodha ya hiyo kesi.
Bana, wasamee mkubwa, milionea wasamee.
Huwezi kwamba jambo limeshafika kwenye vyombo vya sheria ukaliacha hewani, lazima lifike mwisho, alafu kama masuala ya kusameheana yatafuata baadaye, lakini kwanza lazima ufuate utaratibu wa sheria unavyotakiwa.
Ni utekaji,
Ni shambulio,
shambulio la aibu.
ni shambulio la kawaida, yani ni shambulio la kawaida.
Nawaonea huruma.